Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nimekuja na onyo kwa wachawi. Onyo kwa wachawi dunia nzima mahala walipo. Wachawi ndo wengi. Najua wachawi ndo wengi kwa sababu wenye giza au wanayetumikia shetani, ulimwengu wa giza ni wengi. Mimi Prophet James Ndayishimiye kuwa nawaona, na mimi sio mtu naye waogopa. Lazima niwakemee, lazima nizidi kuwakemea. Sasa onyo kwenu ninyi wachawi, munisikilize kwa makini. Ninyi wachawi mnayoyafanya mnayajua. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18 unasema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Tusikilizane, munisikilize kwa makini. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18 unasema ya kwamba usimwache mchawi au mwanamke mchawi kuishi. Maana yake kuua wachawi wote. Lakini mimi sijasema nitawaua, hapana. Lakini andiko limeandikwa. Mimi sijaandika Biblia, nimezaliwa na kuta ameandikwa. Usimruhusu mwanamke mchawi kuishi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisoma kitabu cha Zaburi 53 mstari wa 4 nasema ya kwamba je, wafanyao maovu hawajui? Wakulao nyama za watu kama walavyo mkate hawamuiti Mungu? Sasa ninyi wachawi mnisikilize kwa makini kwa siku ya leo. Mnayoyafanya mnayajua. Mnavyokula nyama za watu kama mlavyo mikate mnajua yote. Kitu cha kwanza, ninyi wachawi hamna akili. Ninyi wachawi ni wajinga. Ninyi wachawi mnakula vitu vimeoza. Ninyi wachawi mkienda kuwanga mnaenda uchi. Hamna akili, ninyi ni wajinga. Nasema wachawi wote dunia nzima ni wajinga, hawana akili. Sasa mnisikilize kwa makini. Kwa vile ninyi hamna akili na ninyi ni wajinga na ninyi mnakula vitu vimeoza na ninyi kwenda kuwanga mnaenda uchi, maana yake ninyi hamna akili, ninyi ni wajinga na ninyi ni wachafu, mnakula vitu vimenuka, vimeoza. Mnayoyafanya wachawi dunia nzima, mimi nawaona. Jicho la Mungu aliye juu mbinguni linaona kila sehemu. Munisikilize mimi Prophet James Ndayishimiye. Ninyi mnaojidai eti mna nguvu, mimi kuwa mara nyingi video zangu naweka namba zangu. Kwa yote nayojidai ana nguvu, kwa yote nayojidai ana uwezo, namba zangu zipo hapo. Sasa ushauri wangu uko hapa. Mimi sijasema wawaue, hapana. Lakini wale tuko safari moja, na waomba tuzidi kuwakemea kwa sababu ninyi ni maadui. Haijalishi ni wazazi, ni wake, ni waume, ni watoto, wakiwa wachawi ni lazima wakemewe. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye niko na watolea onyo. Kuanzia leo mkae mnajua ya kwamba mnayoyafanya yote yanajulikana, mnayoyafanya yote yanaonwa. Mnavyokuja kuwawangia mmejibadilisha. Mnakuja kulala na wake wa wengine na wanaume wa wengine na watoto na wazazi, mambo kama hayo mnayafanya, lakini tunawaona. Sasa kwa nini nimesema ninyi ni wajinga, hamna akili? Ninyi wenyewe wachawi mnakuwa mnageukana, mnakuwa mnatukana wenyewe, mnakuwa mnauana wenyewe, mnakuwa mnakulana nyama ninyi wenyewe.
Halafu mnasema kwamba ule ni mchawi, yule siongei naye, yule siongei naye, yule ndio mchawi huyu. Kumbe ninyi wote ni wachawi, mnapokutania mnapafahamu, kwa sababu ninyi ni wajinga, hamna akili. Jambo lingine sasa nataka nishauri kondoo za Bwana wenye tuko safari moja. Kuanzia leo, adui yako mahala alipo, hata kija kuomba msamaha, hata kama umemsamehe, neno la Bwana linasema ya kwamba adui yako ukimsamehe, msichangie sahani moja. Munisikize vizuri, msichangie sahani moja. Akisha kuwa adui yako, hata kuombe msamaha yaje, wewe utamsamehe, lakini msichangie sahani moja. Ukishaona ni adui yako, usimpatie nafasi yako tena. Hata akikuomba msamaha atakuwa amekuja kukumalizia. Nitakutolea mfano mimi Prophet James Ndayishimiye. Mimi mdogo wangu niliwahi kumsamehe, nakuja kuishi kwangu, lakini anifanyia mabaya, yeye ndio alikuwa anataka kuniangamiza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mzazi mwenzangu watoto wawili, nimezaa nao watoto wawili, yeye ndio alikuwa anataka kuniangamiza. Kila siku nikimsamehe anafanya yale yale, mpaka mwisho wa siku alisema kwamba kwa nini sikufi mimi, nina nguvu gani? Sasa kuna wachawi siku hizi sasa unakutana kwambia ameachana uchawi, ukajiuliza uchawi huo nani, mchungaji gani ameunguza? Mchawi yule utasikia ameokolewa ni mchawi, ni yule atakayeleta uchawi wote, halafu mnaunguza na moto, halafu anatubu, ndo utasema sawa. Lakini wachawi watakuwa 95% hawatoboi siri, kwa sababu kisha kuwa wewe ni mchawi lazima utunze siri. Wachawi wote wanatunza siri. Ndio pale anasema, oh, Mungu akikubariki usiseme iwe siri, ukibarikiwa iwe siri. Hizo siri zinatoka kwa shetani, kwa sababu ingekuwa siri inatoka kwa Mungu, wale wote waliobarikiwa, wale wote wamerudishiwa mali zao. Kwa mfano Danieli amelindwa, Abrahamu amebarikiwa, Ayubu amerudishiwa mali, sijui nani, Sara amekuwa hivi. Wale wote mbona tunayasoma? Neno kusema tunza siri halijatoka kwa Mungu aliye hai, limetoka kwa shetani, wamtunzie siri. Ndio maana wenye giza wana siri. Yanayofanyika duniani hapa ni mengi. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye ni mtu natoa onyo na ni mtu na shauri. Nimetoa onyo kwa wachawi wanaloyafanya yote kuwa nayaona, wanavyokuja kunivamia mimi, kunijaribu kufanya hivi, nawaona hadi leo. Ndiko nazungumza, familia yangu wachawi wanakuwa wanaivamia hadi leo. Wachawi hawachoki. Sasa nikikuombea wewe, nikikwambia endelea kukemea na kuomba, fanya vile. Kama una mapepo, nikikuombea mapepo akitoka, maana yake anaenda kujiandaa. Sasa wewe endelea na kukemea na kuomba. Watu wengi ukimwombea akibarikiwa, akipona, anasema nimemaliza. Hapana, wanakuwa wameenda kujiandaa. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, mchawi asikudanganye eti amekuja kukuomba msamaha viishe, atakuwa amekuja kukumalizia. Hata adui yako akikuja nakwambia Bwana nisamehe hivi, uwe makini naye. Mimi nasema yote kwa sababu mimi nimeshajua ukweli wa Mungu, nimekutana na Mungu, nimekutana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi nimekuja kwenye mission niliyoagizwa na Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana hakuna mtu duniani anaweza kunitishia mimi eti nitishike. Hata shetani ameshindwa. Sasa nitaogopa binadamu kama mimi? Sasa na wewe uko safari, tuko safari moja. Lazima usimame imara, usiogope mtu yoyote. Wewe ogopa dhambi, kuwa na upendo, mheshimu Mungu aliye juu mbinguni.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wenye tuko safari moja. Tatizo ninyi au tatizo lenu, mnapenda kuwa karibu na maadui, hampendi kuwakemea. Kama Biblia inasema ya kwamba usiruhusu mchawi, mwanamke mchawi kuishi. Maana yake zamani walikuwa wanawaua. Sasa mimi niko na washauri kufanya nini? Kuwakemea, kwa sababu sisi hatujapewa nguvu na uwezo wa kuua watu, tumepewa nguvu za kuwakemea. Mungu ndio atafanya nini? Mungu ndio atawaua wenyewe. Sasa tunavyomuita Mungu, waharibie, ondoa, anatenda. Sasa wewe uko safari, tuko safari moja na wewe. Kuanzia leo, adui yako, kishamjua adui yako, usichangie sahani moja naye. Ukishamjua adui yako, endelea kumkemea, usimpatie nafasi yako tena. Huu ndio ushauri nilikuwa nao na onyo kwa mtu yoyote amenisikia na kuyafanyia kazi, na Mungu ambariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.